Karibuni ndugu wapenzi watazamaji wa 27 TV. Karibu katika kipindi chetu cha mahubiri ya leo. Leo tutajifunza nguvu iliyopo katika nguvu ya ulimi, kwamba Mungu amekujalia nguvu gani katika ulimi, na unaponena maneno Bwana anakupa nguvu, ameweka moto ndani ya ulimi wako. Manake Bwana wa majeshi anaendelea kukupa nguvu ya kuendelea kuwa mshindi. Anasema hata wale watakaosimama kinyume nawe, manake hao watakuwa ni kuni za kuwateketeza, watateketea. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari ule wa 14, maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu hiyo Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu amesema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, nao watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Haleluya! Manake Mungu ameweka maneno katika kinywa chako. Maadui zako, wachawi wako wanapokuwa wanaweka nguzo katika maisha yako, manake unawatamkia moto, unawatamkia moto, nao wanakuwa ni kuni. Manake leo Mungu ameumba neno ambalo litakuwa ni moto wa kuwateketeza. Bwana wa majeshi anakuambia wale wanaosema maneno, wanaotengeneza maisha yako kuwa magumu, watamkie moto kwa jina la Yesu. Wanaotukana ndoa yako watamkie moto katika jina la Yesu. Wanaotukana familia yako watamkie moto kwa jina la Yesu. Wanaosema hutafanikiwa waambie kwa jina la Yesu, mimi nitafanikiwa. Kumbuka wewe unayo mamlaka, umepewa nafasi ya 4 katika mamlaka ya kiroho, maana yake hautanyang'anywa. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie sana, maana hili ni neno la leo la kukupa nguvu katika maisha, kwamba Mungu anataka kukudhihirisha kwamba wewe unayo mamlaka ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu, hili ni neno ambalo siku ya leo litakujenga na kukuhakikisha unaishi maisha salama, ukikumbuka kwamba unayo nguvu ya ulimi ya kutamka kila jambo likifanikiwa, wakati huo Mungu akiendelea kuumba maneno ya uumbaji katika ulimi wako. Usihofie, acha kukaa kuwa mbali na hofu. Mbali na hofu, hofu inaharibu maendeleo yako. Simama kwamba Bwana ameweka maneno ya moto katika jina la Yesu. Tuonane pia katika kipindi kijacho. Naitwa Mwinjilisti Beatus Ntuta Mwasote. Amen.